Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na follow TikTok na Instagram kama RKK 2021. Tunawapeni zawadi ya mwaka kama kawaida, katika mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka bado tunaendelea kuwapa zawadi za kipindi cha mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka. Watu wengi wanalalamika sana kwenye mahusiano yao. Ni kilio kikubwa sana cha watu kulalamika kwenye mahusiano, lakini pia ni kilio kikubwa cha watu kulalamika kwenye ndoa. Na kuna mengi ambayo yanasemwa, lakini kuna yale ambayo tunayafundisha hapa katika YouTube yetu ya Allykk TV. Kuna kitu kimoja nataka niwafundishe mkiweze kukijua, wanaume kwa wanawake. Hebu tuanze na wanaume. Chunguza mwanaume fulani katika mtaa wako, katika eneo lenu unaloishi, katika eneo lako la kazi, ambaye mwanaume huyu anasifika kwamba yeye ana tabia mbaya ya matumizi mabaya ya wanawake, na jina lake hasa likaitwa malaya, kwamba da yule jamaa bwana, si jamani, haoni, yani haoni sketi yule, kiona kaifuata, si unaelewa vizuri. Hebu muangalie huyo mwanaume kwanza, unampigia picha gani? Katika picha unayompigia huyo mwanaume, unaona kwamba anachukiwa, akienda kutongoza anakataliwa kutokana na sifa yake hiyo, inajulikana kwamba yeye kila akiona mwanamke ni wa kwake, au akienda kutaka mwanamke yani akienda kutongoza wanawake hao, hata kama wanafahamu tabia huyo jamaa, lakini bado wanamkubali. Ushawahi kuchunguza hicho na ukajua asili yake ni nini? Anasifika huyu mwanaume kwamba yeye ana tabia mbaya, hatulii na mwanamke, ana kazi ya kupata kila akimwona mwanamke mpya yeye anaenda kusema naye, na kishampata, kishapitisha la kwake, kamaliza, hajali, anatafuta mwingine, hivyo hivyo anatafuta mwingine. Lakini je, swali, huyo mwanaume, wewe mwanaume mwenzangu ambaye unamuona mwanaume kama huyo mwenzetu katika mtaa wako, katika eneo lako la kazi, katika mahali popote, sifa yake huyo mwanaume ni hiyo, kwamba huyu jamaa ni kiwembe, akiona mwanamke tu yeye lazima amfuatilie, amdanganye, amrubuni, ampate. Na wanawake wa eneo husika hilo wanamfahamu vizuri tu kwamba huyo jamaa yani kapitiliza. Lakini swali langu na kuuliza, je, umeshawahi kufanya uchunguzi kwamba akienda kumtaka mwanamke mpya na huyo mwanamke taarifa zake kapewa taarifa za huyu mwanaume kwamba bwana, huyu mwanaume ana tabia hii, sio mwanaume mwenye kukaa na mwanamke, ila yeye akiona mwanamke mpya tu anamuhitaji, akiona mwanamke huyu sijawahi kumuingilia, basi anataka amuingilie. Je, ulishachunguza na ukapata jibu? Je, akienda kumtaka huyo mwanamke anakataliwa au anakubaliwa? Hebu jiulize. Twende kwa wanawake, wakati nyinyi wanaume mnajiuliza. Na wanawake, kama popote pale ulipo, iwe nyumbani kwenu, mtaani, kijijini, ofisini, kama kuna mwanamke ambaye anasifika kwamba huyo mwanamke bwana, yeye haoni aibu, yani yeye anawahesabu tu wanaume, anawapanga tu foleni wanaume, kila mwanaume akija yeye ni midifidi. Watu wa mpira wanasema midifidi. Anajua kupokea, anajua kutoa pasi, anajua kuchezesha timu. Kwa yeye simu yake iko bize kupigiwa na wanaume wa aina mbalimbali, na ni mtu ambaye hata mavazi yake, muonekano wake, tunampa lile jina na kusema huyu ni malaya. Je, naye wanaume wanamfuata hawamfuati? Manake hapo ulipo wanaume wa eneo hilo wanamtambua vizuri kwamba huyo mwanamke ni moja katika wanawake ambao si tutumie lugha gani, kwamba hawana sifa ya kutulia na mwanaume, hawana sifa ya kumhifadhi mwanaume, ila wana sifa ya kumvua nguo mwanaume na pengine kalala na mwanaume asubuhi, Jioni analala na mwanaume mwingine. Na wanaume husika katika hilo eneo lenu wanatambua vizuri sana tabia ya huyo mwanamke. Swali ninalowauliza nyinyi wanawake, mmeshachunguza, je, wanaume wa hilo eneo wanamkimbia kwa ajili ya tabia yake hiyo au wanaendelea kumfuata? Jiulizeni sasa nyinyi wanawake, mnamsema kabisa na nyinyi mnamuona kabisa huyu ni malaya, kuanzia mavazi yake, tabia zake, na mwisho wa siku ni vitendo ambavyo mna hakika kama mkikaa hapo mtaani mkiuliza wanaume waliyempitia, basi mnaona wengi tu, kiasi kwamba kuna watu wanakanya watoto zao, wewe yule mimi simwamini kabisa yule, inawezekana hata kesharibikiwa, pengine hata na maradhi. Lakini je, wanaume wanamfuata au hawamfuati? Hili swali hili na wapeni wanawake, mkae mjiulize. Sasa ukipata jibu, wala sitaki uniambie, ila nakufundisha mbele ya jibu lako. Ninachokufundisha mbele ya jibu lako ni kitu gani? Wewe kama hapo ulipo unahitaji kufanikiwa katika ndoa yako au katika mahusiano yako au katika mapenzi yako, lazima uchunguze kwamba je, watu wanataka nini katika mapenzi? Watu wanataka nini katika ndoa? Lazima ujiulize. Ili ukijiuliza kwenye watu wengi alafu unarejea kwa yule mtu mmoja uliyekuwa naye. Hapa nawaambia wote sasa, wanaume kwa wanawake, nawapeni somo nyinyi wakati mnajiuliza, mimi nawapeni somo ya kwa nini nimewaambia hii vitu mjiulize. Inawezekana wewe unamsema mwanaume mwenzio kumuona yule mwanaume kwamba hajatulia. Inawezekana wewe unamsema mwanamke mwenzio kwamba yule mwanamke hajatulia, lakini huyo ambaye unamuona hajatulia anaendelea kuwapanga foleni. Sasa wanafuata nini? Na yule mtu tabia yake ni mbaya. Hicho ndio unatakiwa ujiulize. Sasa hapa mimi siwaambii kana kwamba nasifia hiyo tabia, hapana, siisifii wala siipendi, ila nataka kuwatoa ukungu, nataka kuwatoa matongotongo machoni, nataka kusafisha masikio yenu, kwa maana ya kwamba wakati wewe unajiona mstaarabu, wakati unajiona wewe ni mtu wa heshima, lakini mapenzi yanakusumbua, ndoa yako inasumbua, kila siku unaitaka utulie naye, haiwezekani kutulia naye, mnagombana, mnaachana. Sasa lazima uitafute, je, wewe ni kivutio kwa wale wanayekuhitaji au unaowahitaji kuwa nao katika mahusiano au katika ndoa? Inawezekana wewe sio kivutio, hiyo ndio jibu. Inawezekana wewe ni mwanaume lakini sio kivutio kwa wanawake. Inawezekana wewe ni mwanamke lakini sio kivutio kwa wanaume. Sasa ikiwa sio kivutio, utapata wanawake wa bahati mbaya, utapata wanaume wa bahati mbaya. Kwa nini nawaita wa bahati mbaya? Bahati mbaya, kama wewe ni mwanamume, utapata wale wanawake ambao wanakosa wanaume. Kwa hiyo ukimfuata atasema ah, ngoja ajaribu. Lakini kwa sababu wewe mazingira uliyoyaweka sio kivutio, basi akikutana na ule mazingira ambayo yanamvutia anamtamani, na akimtamani basi yeye anakwenda kule. Inawezekana pia wewe ni mwanamke unapata wanaume, lakini wanaume unaowapata ni wale wanaume ambao wamejaribu kuomba pale mahusiano wamenyimwa, wamemwomba kwa huyu ananyimwa, au waoga kabisa hata kuomba kwenyewe, lakini kakuchunguza wewe kaona huyu hawezi kukataa huyu, ndio kaja kusema na wewe, na kweli umekubali. Lakini baada ya kuwa na wewe, manake kapata kanuru, anaona wanawake wengine wakimchekea, wakimsalimia, anajaribu kutupa ndoano yake imo, kakuacha wewe. Ni kana kwamba huenda wewe si kivutio. Sasa wale tunaowaita malaya, Tuwachunguze, tuache tabia yao malaya, lakini twende kwenye tabia ya kuwa wao ni kivutio. Kwa mfano, inawezekana mwanaume malaya katika hilo eneo, lakini yeye yuko msafi wa mwili, msafi wa nguo, mcheshi wa lugha, anaongea na watu vizuri, anadili na watu vizuri, yani anajichanganya kwenye jamii. Kwa hiyo imekuwa rahisi watu kumzoea na imekuwa rahisi naye kuhisi huyu anacheka lakini ananitamani, anatupa ndoano imo, kwa sababu yeye ni kivutio, ana ukaribu nao, hawatishi. Yani unajua kuna hali ya kumtisha. Unajua unaweza kana mfano kwamba labda wewe ni mzazi, lakini watoto zako wanakupa heshima, lakini uichunguze, wanakuheshimu au wanakuogopa. Inawezekana wanakupa heshima ya kukuogopa ambayo si nzuri, lakini kama wanakupa heshima nzuri, manake wanacheza na wewe, wanafurahi na wewe, lakini heshima kama baba au mama iko pale pale. Sasa tunamaanisha kwamba je, kuna ustaarabu, lakini ustaarabu sio kwamba ukakunyima kucheka na watu, ukakunyima kuwatengenezea mazingira watu ya kukuzoea, ukakunyima kujenga furaha mbele za watu ili ukawa kivutio. Sasa ukiwa kivutio, ndio kama wewe ni mwanaume utamvutia mwanamke ambaye anajisikia ufahari kuwaambia wanawake wenzie kwamba umeona mume wangu fulani, huyu ndio mume wangu bwana. Anakutambulisha kwa maana wewe ni kivutio. Kwa hiyo anajisikia ufahari kwa sababu anajua hata yule anayemtambulisha hawezi kumtoa kasoro mtu huyu, kuanzia usafi wake, tabia zake, anavyoishi na watu, anavyoshirikiana na watu. Hivyo hivyo kama wewe ni mwanamke, inawezekana kwamba umejiweka katika mazingira ambayo sio kivutio, lakini ukijiweka katika mazingira kivutio, utaona mwanaume anasikia furaha kutoka na wewe kwenda kwa marafiki zake, kutambulisha marafiki zake kwenye kundi la watu kwamba jamani, mke wangu namuona huyu, bwana fulani, huyu ndo mke wangu. Anasikia furaha, manake una mazingira yanayostahili yeye kutamba kwamba amepata mwanamke bora na mwenye muonekano. Sasa hapa kuna mambo mengi ya kuyazingatia, kuanzia akili. Inawezekana wewe kuna tabia kwenye hizi imani hizi za kidini dini, watu wanajifunza mambo yao ya dini na mpaka wanakwenda kuwa makatili mbele ya wenzao, kwa sababu wanakwenda kuwaita lugha tofauti wale jamii ya binadamu wenzao na kuwaona kwamba wakosefu kwa sababu eti kwamba wanamkosea Mungu kwa kuwa hawako katika imani moja. Anawatenga watu, kumbe ndio amejitenga yeye. Sasa hapa unatakiwa ujikague. Inawezekana unajiona wewe uko sahihi sana, lakini kumbe wewe umejinyima mvuto. Na kadri utakapokuwa umejinyima mvuto na ukashindwa kuwa jirani na watu, basi gundua kwamba hata kama utafanya biashara katika hilo eneo, hutokuwa na marafiki, na ukakosa marafiki, manake biashara yako haitakuwa na mzunguko mzuri. Hata kama sio mfanya biashara, lakini inawezekana unapambana kupata kazi na unakosa kwa sababu haujakuwa na ukaribu na watu, sio kivutio. Unakosa watu wa kucheka na wao na wewe na wakakupa njia za kupata kazi. Kwa hiyo tujiulize, kitu kizuri kinafuatwa. Kauli ya Kiswahili, mti wenye matunda ndio unaipigwa mawe. Ina maana mti wenye matunda utakuta kama ni misimu ya maembe, unakuta vijana wanarusha mawe kwenye mti wa maembe kwa sababu ule mti una maembe. Vijana hawaendi kurusha mawe kwenye mti ambao hauna maembe. Sasa yule kama ni mwanamke yule ambaye wanaume wanamtazama kwa roho ya kumtamani, basi wanamfuata. Na kama ni mwanaume yule kama wanawake, yani kwamba tuseme kwamba mwanaume ambaye amejiweka katika mazingira fulani ambayo yanawapendeza wanawake wakamtazama, Basi wanamfuata. Hapo ndipo utakapoona vijana wa kisasa kama Watanzania unakuta wanakaa kwenye majimu, watu wanapambana kuondoa vitambi nini ili kutafuta muonekano. Sasa jiulize wewe, wakati unapambana kutengeneza nyota yako, si mimi nina nuksi, si na nini, hebu jiulize katika tabia zako unazoishi, jiulize katika mifumo yako unavyoishi na katika hali uliojiweka, na imani zipo, lakini je, hiyo imani yako nayo inakujenga katika kuwa bora mbele za watu, au imani yako inakutaka wewe kuwaona watu wengine kama sio watu kwa sababu tu haushiriki nao ibada? Hili ni jambo ambalo nataka kujiuliza. Jiulize na utafakari na uangalie kama maisha ya duniani hapa, Mungu ametuleta katika ulimwengu, mafanikio yoyote ambayo tunahitaji hapa duniani, basi yale mafanikio huwezi kuyapata peke yako, yani huwezi kuyapata ukiwa wewe mwenyewe. Maana kama yani tuseme ukakae porini hakuna watu, huwezi kuwa na mafanikio. Ndio maana kwenye miji mikubwa, kwenye mikoa mikubwa, kwenye senta kubwa, kwenye mataifa makubwa, maendeleo yake ni tofauti na kwenye miji midogo, kwenye vijiji ambapo kuna watu wachache. Na watu kama hapa Tanzania utaona watu katika mikoa mbalimbali wako vijijini, wanatamani kwenda mijini ili waende kwenye watu wengi ili wakapate mzunguko wa kimaisha. Kwa hiyo ukijifunza kati ya hapo, ujue kabisa chochote unachokihitaji kipo kwa watu. Mafanikio, mapenzi, furaha, uchumi, vyote unavyovihitaji vipo kwa watu. Yaani ukiwa na ujirani na watu, yaani ukiweza kutengeneza watu, ndio unaweza kuwa na mafanikio. Ukiweza kufanya kwamba wewe jina lako pale mtaani kwako sio geni likitajwa na mtu yeyote, yaani mgeni akifika anahitaji siku chache kugundua kwamba hapa kuna fulani, basi hapo ndipo utakapoweza kutengeneza mambo yako yakawe mazuri. Kwa mimi nimewapeni huu mfano ili mjiulize, pengine unabaki kumnyoshea kidole mtu fulani kwa sifa unayoona yeye anafanya sifa mbaya, lakini huenda mwenzio hafanyi sifa kama mnavyomuona. Manake kuna kitu hapo nimetaka niwape tu, niwape cha mnajiuliza, lakini niwafafanulie. Tunamtambuaje huyu mtu ni malaya? Tunamhakiki vipi kwamba mtu huyu ni malaya? Sifa gani tunaweza kumpa? Ni vile alivyovaa? Ni vile anavyocheka na watu? Ni vile anavyoongozana na watu? Hapana. Sifa ya kumkabidhi mtu malaya ni kumhakiki kitandani. Mara kwa mara unamuona ameingia ndani, maana kuingia ndani na mtu haitoshi, ila umehakiki ndani wameenda kufanya nini. Huenda ni mke na mume wameingia ndani, lakini walikuwa na jambo lao tu la siri na la kimaendeleo, lakini kwa sababu kila mmoja yuko huru, kila mmoja anajiona mimi nina kesi gani kuingia ndani na huyu. Kwa hiyo bwana, vipi, tusizungumzie hapa, tukaongelee sehemu nzuri. Twende basi nyumbani kwangu hapo. Haya, umeingia, fungua mlango, amekaa chini, nieleze bwana, kule kazini kwetu kuna 1 2 3 na nimeona kwamba wewe unaweza ukafaa, lakini wewe kwa sababu ameingia ndani mke na mume, yule jamaa hatari sana yule, yule mwanamke yule, yule mwanamke achelewi maji mara moja. Unabaki na mdomo wako, lakini mwenzio anatengeneza maendeleo, kwa sababu kile unachokizania sicho unakiona cha nje. Kitafute cha ndani, kitafute kilichojificha. Mapenzi, kiungo kinachotumika kwenye mapenzi, viungo vyetu vikuu vya kike na vya kiume, kile kiungo kilichosababishwa uitwe mwanaume, kile kiungo kilichosababishwa uitwe mwanamke, tunakificha, umekificha, na Mwenyezi Mungu alitangulia kukificha, amekiweka sehemu ambayo ya kujificha, na bado akatengenezea mazingira ya kupamba pambo la kuficha, hata kama tunalilima, lakini ametengeneza msitu wa majani kukificha. Sasa Unakuwa unakosea wewe kwa kuona watu wanazungumza, kwa kuona watu wanacheka, kwa kuona watu wanaongozana. Basi kwa kuwa kila wakati huyu unamuona anazungumza na huyu, mara ameachana, amezungumza na huyu, mara ameachana, basi wewe unaenda kubakia tu kwamba yule ni malaya, yule ni malaya, lakini kumbe mwenzio yuko na mvuto, anajiweka vizuri, anaongea na watu vizuri, anapata mzunguko wa watu, kwa hiyo mambo yake yanaenda. Sasa jifunze katika hili, jifunze na ujue. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV, ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021.